Mimi kwa majina naitwa Arnold Victor Binyari, ni afisa mtendaji kijiji cha Upiro, tarafa ya Ngorongoro, kata ya Eyasi. Hapa tuko kijiji cha Upiro. Kwa jamii ya Wadatoga. Kwa sasa hivi kwa kweli mwamko ni mkubwa katika ndani ya kijiji changu, hususani katika niseme katika wilaya, katika tarafa nzima. Kijiji changu ndio watu wenye mwamko na tayari kaya nyingi zimeshahama kwenda Msomera na bado zipo kaya nyingi tu bado zinahitaji kwenda Msomera, tayari wameshaandikishwa, wanasubiri tathmini ya serikali tu. Jamani, kwa hizi nyumba zilizovunjwa hapa, ukijaribu kuangalia kote huko, ile eneo lilikuwa ni makazi ya watu. Kutoka milimani kule mpaka zahanati kule, ilikuwa ni makazi ya watu na nyumba nyingi zilikuwa za watu. Lakini watu wote hawa wamehama wako Msomera, na ukijaribu kuangalia maeneo ya zahanati kule, imebaki jengo la zahanati tu na jengo la shule tu. Kuzunguka yale maeneo yote, nyumba zote za wananchi wa pale wameshakwisha kuhama. Hapana, zoezi ni la hiari, hakuna mtu alioshurutishwa. Wanafika wenyewe ofisini, wanakuja kwa mtendaji, unawaandikisha, unatuma taarifa kwa afisa tarafa, afisa tarafa naye ana chaneli yake, anatuma taarifa, wanakuja watu wa tathmini, wanawafanyia tathmini, wanaondoka kwa hiari.
Mimi nilikuwa sio lazima nipelekwe huko wanakotaka. Niko tayari tu kwenda sehemu yoyote kama watanilipa mimi hapa hapa mimi natoka, wanipa tu usafiri wangu natoka zangu hapa ndani ya mamlaka. Basi kwa mimi kama mimi sijui mtu mwingine, watu ni wengi lakini wanaotaka hivyo. Sema kuna baadhi yao wanataka nyumba. Mangola nilikuwa nataka niende Mangola kule kutafuta za shamba huko nilime. Sababu mtu kama mimi nakaa huko na nguvu zangu hizi naendelea kuisha. Umri unaenda. Kwa hiyo sababu ningepewa tu hela yangu haraka hata kama vipi mimi nitoke ndani ya mamlaka hapa ili nikafanye kazi zangu zingine kule. Hii ni watu waliohama kwa hiari yao ndio imevunjwa. Ni mtu tu amekubali nyumba yake ivunjwe, amevunja, amelipa hela yake ameondoka. Kwa mimi kama mimi kweli nasema kwamba naiomba serikali ituhamishe. Na sio lazima ujenge nyumba. Ukishapewa hela yako mtu unajua sehemu ya kwenda, utajenga nyumba yako mwenyewe.